Jana dirisha la usajili limefungwa.
Ndio.
Ehe, hilo mlifahamu mapema. Sasa kuelekea siku ya mwanzo kabisa ambayo ni tarehe 10 kesho kutwa, yani kushinda kesho. Basi tusipeane Tusipeane stress hapa.
Siku ya pili baada ya leo.
Simba yenyewe bwana imewataka wachezaji wao wote warejee kambini kufika kesho. Kesho tarehe ngapi hiyo?
Kesho tarehe 9.
Tarehe 9. Meneja wa habari na mahusiano wa kikosi hicho Ahmed Ali amesema kwamba kwa sasa wana uhakika kwamba baada ya mechi tu za kufuzu kombe la dunia zitakapofika ukomo, wachezaji wao watajiunga na kambi ya timu hiyo kwa ajili ya Simba Day. Lakini vipi kuhusiana na ishu nzima ya Steve Desse Mukwala kuondoka Msimbazi? Lile dili bwana, mmepa? Of course mmelikubali ama imekuwaje? Maana kuna bilioni 2 na ushei hivi zinatajwa kwamba Simba kazipokea.
2.5.
Ahmed Ali huyo hapa.
Mechi ya mwisho ya timu ya taifa ya Tanzania itakuwa ni tarehe 9. Wakimaliza wanaingia kwenye ndege wanarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo wachezaji wote ambao wapo kwenye timu ya taifa hasa ya Tanzania wote watakuwepo kwenye Simba Day, na wale wengine ambao wako kwenye mataifa yao wakimaliza mechi wanaingia kwenye ndege wanawahi Simba Day. Hakutakuwa na mchezaji hata mmoja atakosa Simba Day. Sina hakika na hiyo biashara, na mimi naiona tu kwenye mitandao ya kijamii. Kama imekataliwa inawezekana ni kwa sababu ya kifundi, kwa sababu unapomuuza mchezaji kwenye dakika za mwisho ambaye umeshamuingiza kwenye program zako za timu, maana yake unatakiwa uwe na replacement ya maana kwamba huyu akitoka muda huo huo namnunua. Kwa hiyo inawezekana hiyo ikawa ni sababu ya kuzuia kuondoka kwa Mukwala. Lakini yote kwa yote sina taarifa rasmi kuhusiana na biashara ya Mukwala, kama ni kweli hiyo bilioni 2 ilipatikana, kama ni kweli hiyo timu ilifika, ama ni watu tu waliamua kutengeneza story kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sababu ya msingi ambayo unaweza kukataa kumwachia mchezaji wako kwa dakika za mwisho ni kwamba utakapomwachia replacement ni nani, ndio jambo la msingi.
Jambo la msingi la kujiuliza, akiondoka mbadala atakuwa ni nani? Bwana dili vipi? Mnyama amekunja pesa kweli?
Hadi leo asubuhi, yani baada ile saa 6 sasa dirisha kufungwa, taarifa ambazo mimi nilizipata kwamba dili lilifeli na klabu ilikuwa inamhitaji ni Al Ittihad ya Libya ambao waliweka mezani dola milioni 1 za Kitanzania za Kimarekani, kumradhi.
Kimarekani. Tunashangaa Tanzania tumebadili pesa kwenda kuwa dola.
Za Kimarekani ambazo ukizibadilisha kwa fedha za Kitanzania ni zaidi ya Tanzania shilingi bilioni 2.3. Sasa kitu ambacho kimefanya dili fail ile kwa mujibu wa jasusi wangu, kuna vitu viwili. Cha kwanza ni klabu yenyewe ya Al Ittihad. Kipindi wanafanya mchakato wa kumhitaji Steven Desse Mukwala, hakuongeza kuongea na mmoja ya viongozi wa juu kwenye hiyo timu ambaye ana ushawishi mkubwa kwenye kutoa mipunga. Cha pili ilikuwa ni kwa upande wa Simba. Kocha Farama Davis aligoma kumwachia mchezaji, akisema yupo kwenye mipango yake. Kwa kama mnamwachia basi mnipe uhakika kwamba huyu Desse anaondoka, lakini kuna Eben anakuja ni kiboko zaidi ya Desse. Ukiangalia muda yuko amesalia siku moja tu kama si masaa dirisha lifungwe. Kwa hiyo Simba wasingeweza wakati huo kuweza kuafford kupata mtu mwingine kwa haraka kiasi hicho, japokuwa fedha angeweza kuzipata. Kwa hiyo dili ndo likafa rasmi hapo. Kwa taarifa nilizonazo mimi kwa mujibu wa jasusi wangu, Steven Desse Mukwala bado yupo sana unyamani. Labda litokee lingine.
Kwa hiyo imeshindikana. Bado tupo naye.
Dili limekufa.
Bwana, naona kuna mtu anauliza hapa, anaitwa Fadhili Freva. Hivi pre-season ilikuwa na maana gani? Wachezaji wanauzwa wengine wameachwa, usajili haujakamilika. Vituko plus. Mwisho akamalizia hivi. Hivi ni kwetu tu ndo tunashangaa eh?
Mambo ya kawaida tu hayo.
Kwamba
Yaani anashangaa eti umeondoka.
Yaani unaanza pre-season na baadhi ya wachezaji afu unakuja kuacha mwishoni. Mambo ya kawaida tu. Hajaona kama anauza leo si jana. Hajaona.
Mi saizi nimepongeza timu. Zamani kidogo kama haupo kwenye mipango utatafuta maisha wewe.
Labda kwa kumsaidia. Kwa sababu ambacho kinatokea.
Ila huwezi kuwa sehemu ya mpango wa timu kwenda pre-season.
Ambacho kinatokea.
basi bado una mkataba.
Yes, kuna kwa bado mkataba.
Tafasiri fupi ni mkataba.
Kwa mtu anaotumikia mkataba wake mpaka pale issue za kimakaratasi zinavyokamilika, mchezaji ndio kweli.
Yes. Ndio nawekwa pembeni.
Yaani kwa mfano unaweza ukaona, mfano tunaweza nikatolea juzi hapa, Luis Diaz anaenda Bayern. Leo anaenda Bayern leo jioni, leo mchana alikuwa anafanya mazoezi na wenzake safi tu Liverpool.
Lakini bado alikuwa na Liverpool pre-season. Fadhili bwana, umeelewa bwana Fadhili kupitia YouTube.
Ndo kama wakina Karabaka, wakina Valentino Mashaka walikuwa kambini kwa sababu wana mkataba. Ila mambo yao yakikamilika, Alisalim.
Hata golikipa yule. Alisema.
Alisalim hivi alisafiri?
Sasa bwana, kwa wananchi Young Africans, wamezungumzia issue nzima ya thamani za wachezaji wao wakizawa. Wanasema kwamba ni wachezaji ambao wana thamani kubwa sana kwa sasa. Wanaelewa wazawa. Kwa nyinyi kama jana mlistuka kuhusiana na issue nzima ya Clement Mzize, basi hiyo imekula kwenu bwana.
Ya Clement Mzize.
Sasa wamewaambieni, wametaja baadhi ya wachezaji wengine ambao wana thamani kubwa zaidi kwa sasa nchini Tanzania. Ulitarajia hili jambo lingekuwa hivyo? Tupo naye hapa meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi hicho Ali Shabani Kamwe katika kuzungumza na waandishi wa habari pia kuelekea Yanga Day.
Siku ya mwananchi.
Jamani, sio tu Mzize, wachezaji wa Yanga wazawa thamani zao hazifanani na wachezaji wazawa wa timu nyingine. Thamani zao za kimkataba mnaweza mkapita mkawauliza mmoja baada ya mwingine ambao ni marafiki zenu. Sisi tuna wachezaji wanaolipwa ghali zaidi kwenye ligi hii, kwenye timu yetu. Hivi mnajua kumbakisha Mzize Yanga na akabaki na tabasamu sio jambo jepesi. Ibidi tu iwe ni ishara ya kuwaonyesha thamani za hawa wachezaji. Ule ukuta wa Taifa Stars wa Ibrahim Bacca na Dickson Job, ule ukuta kucheza Yanga consecutive sio jambo jepesi. Thamani ya wachezaji wao ni kubwa. Ukimwangalia Mudathir Yahya thamani yake ni kubwa. Kwa mimi sizungumzii part tu ya Mzize, thamani ya local players kwa Yanga ni kubwa. Juzi tumemsajili hapa Casemiro kutoka Mlandege. Juzi tu hapa Casemiro. Juzi hata Yanga hajafika hata miezi mitatu. Kanifuata juzi ananiambia bwana sasa tafute mpango wa kutafuta kiwanja hapa. Aanze ujenzi. Juzi tu hapa. Vibunda hivyo she. Hela hizo. Thamani za local players Yanga ziko juu. Wote ziko juu. Thamani ya foreign ziko, ule uwiano ambao katikati pale umewafanya players wote wamerelax kwenye timu. Hauwezi kusikia migogoro hata kidogo kwa sababu kuna uwiano mzuri wa maslahi na thamani zao.
Casemiro alivyoingia tu katafuta hadi kiwanja kutokana na thamani ambayo Yanga amewaweka wachezaji wake, au wamejaribu kuset ile standard. Hivi ni vitu vya msingi sana kuzingatia. Kwa hiyo hizi zile kelele za kusema kwamba mtu anapiga ugali na sukari,
Ashukuriwe Feitoto. Ashukuriwe Feitoto.
sijui analipa milioni 1 bale 2, sijui milioni 4, mwingine analipa milioni 15 alafu anafanya kazi ndogo.
Aliwachangamsha watu. Sasa makubaliana tu. Kwenye mkataba tunasaini tunakusainia.
Kwa hiyo Faisal ndo kaamsha ili dude.
Ikawashtua watu.
Sio maneno yangu hayo, ya kwako.
Pesa ashukuriwe.
Bwana wewe umesoma uchumi bwana. Watu tushaambiwa sasa hizi.
Bila kumsahau dada Jasmine. Ashukuriwe pia.
Mlomuita winga.
Walomuita wao.
Wewe upo kwenye hiyo boti?
Mimi kwenye makasiriko sipo, yale makasiriko tu yale.
Kaka off mic nilikusikia.
Kwamba winga. Na mimi najua winga Mpanzu, Bajaber ndo winga. Ya Jasmine si msimamizi wa wachezaji, winga vipi tena? Au winga mwingine akalia kwa mfano mwanangu hapa ni winga.
Wale walioidhinishwa na TFF
Sasa si mawakala.
mawakala. Kwa nini wengine ndio wamebaki kwa mawinga kama mlivyosema?
So mawinga wasimamizi. Winga vipi?
Bwana, kuna vitu vya kupandisha thamani kwa mchezaji. Kwa haraka haraka, sijui kama kutakuwa kuna vitu vingine ambavyo unaweza kunitajia. Ninavyovifahamu mimi, huwa tunaangalia time of contract, ule urefu wa mkataba, tunaangalia age, performance, lakini pia hata positioning so far, kitu kama hicho. Nafasi ya mtu anayecheza. Maana leo Harry Kane eneo la safu ya ushambuliaji analocheza pamoja na VVD hawezi kulingana thamani sokoni.
Haiwezekani.
Yaani hata mkimnunua leo VVD kwa pauni milioni ilikuwa 80 ngapi? 75 ile kutoka Soton ama Southampton pale St Mary's. Huwezi kwenda kumpata maybe kwa pesa hiyo Harry Kane.
Hata tuone tu kwa watu ambao wanashabiana umri, labda Cole Palmer na mtu kama William Saliba.
Wanashabiana.
Haiwezekani.
Lazima vitu vitakuwa tofauti.